Reformed cutters ama wamama ambao walikuwa wanakeketa wasichana sana sana walikuwa wanategemea, kwa sababu wakikeketa wasichana huwa wanapewa mbuzi. So ukikeketa msichana mmoja utapata mbuzi moja. So utakuta ya kwamba wamama ambao walikuwa wanakeketa wasichana kama waliacha hiyo biashara, tunasema tu ni biashara, kama waliacha hiyo biashara, tunaona ya kwamba njaa pia wamepata pia njaa kwa sababu hawatapata kenye ilikuwa ina generate income kidogo, hiyo business iliisha. So tunaona ya kwamba kama wangeacha vile waliacha mambo ya kukeketa wasichana, tunaona ya kwamba walikosa pia kupata mapato madogo ambayo ingewasaidia.
Mtoto Mpokot amezaliwa akijua kwamba kuna ile stage ambaye ikifika stage fulani ya teenage age anakeketwa, ndio msichana apate kuoleka na mzazi anapata ng'ombe ama mbuzi pamoja na kondoo, ngamia. So hii faida imekuwa kwa wazazi. So tumekuja pia kuhamasisha ama kuwajulisha wazazi kwamba hii ng'ombe ama dowry ambayo inapeanwa mwishowe inaibwa na jirani, ama ugonjwa inaua ng'ombe, wewe ndio unaenda hasara, mtoto hajesoma. Lakini siku ya leo mimi kama mama ama kiongozi katika wodi hii nimefurahi sana mtoto msichana leo kuambiwa ya kwamba kufanya ile tohara ama kukeketwa kwa msichana ni hasara tupu.
Hii si mara ya kwanza sisi kama viongozi tumekuwa na mikakati mingi sana kuhakikisha kwamba ukeketaji ya wasichana hapa Seger inapungua. Karibu mwaka 2 zilizopita tumejaribu kuchukua hata kama serikali dhidi ya wale ambao walikaidi kutii sheria ya kukeketa wasichana, na tumejaribu kushika wazazi pamoja na wale walikeketwa, na tulikosa kushika yule mkeketaji kwa sababu alitoroka. Lakini licha ya hayo yote imekuwa ni funzo kuu kwa wale walishikwa pamoja na wasichana wao ambao walikeketwa mpaka kotini. Na tangu siku hizo mpaka wakati huu hili jambo la ukeketaji lilirudi nyuma kabisa, limepungua kabisa. Na sisi kama viongozi tumeshikana pamoja, na tuko pia kama viongozi tuko na kamati katika location hii pamoja na ward ya kupiga vita dhidi ya ukeketaji.